Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema tayari wameshaingia katika mzozo na Urusi. Kansela huyo amependekeza kwamba Moscow inaweza kushambulia EU, dhana ambayo Kremlin inakanusha kama upuuzi. Ujerumani sasa inajitangaza kwamba imeingia katika ugomvi na Urusi, anasema Friedrich Merz. Kansela huyo Ujerumani amedai kuwa Moscow inaivuruga Ujerumani kupitia mashambulizi ya mtandaoni na taarifa potofu, na akapendekeza kwamba Urusi inaweza kushambulia Umoja wa Ulaya ili kurejesha maeneo ya zamani ya Usovieti ambayo Kremlin imepuuza, akisema kwamba huo ni upuuzi. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Ufaransa LCI siku ya Ijumaa, Merz alisema anakubaliana na maelezo ya hivi majuzi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu rais wa Urusi Vladimir Putin kama zimwi ambalo daima anataka kula zaidi. Hivyo ndivyo ninavyomuona Putin, anavuruga sehemu kubwa za nchi yetu, anaingilia kila mahali, haswa kwenye mitandao ya kijamii, Merz anasema, akidai kuwa ujasusi wa Ujerumani huripoti mara kwa mara mashambulizi ya mtandaoni ya Urusi na juhudi za kushawishi maoni ya umma bila kutoa ushahidi wowote. Kwa hivyo tayari tuko kwenye mzozo na Urusi, alisema, akiongeza kuwa kampeni ya Moscow inalenga EU nzima kwa lengo la kuyumbisha demokrasia yetu, anasema kansela huyo wa Ujerumani Bwana Friedrich Merz. Friedrich Merz amesema muda wote kwamba wapo tayari kupeleka vikosi vyao kwa ajili ya kuilinda Ukraine, hasa baada ya vita kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba itashambulia nchi yoyote na wanajeshi kutoka mataifa ya nje ambayo yatapeleka wanajeshi wao kwa ajili ya kuilinda Ukraine ikiwa vita kati ya Urusi na Ukraine vitatamatika. Ujerumani ni moja kati ya nchi ambazo zimetoa silaha kwa wingi huko nchini Ukraine, lakini pia kuingia kwa Friedrich Merz kumekuwa na nafasi kubwa kwa Ukraine kupata fedha pamoja na silaha. Akizungumzia matamshi ya Merz, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema ni kesi kwa madaktari wa magonjwa ya akili. Ujerumani ilikuwa ikipata utawala wa Kiev wa Nazi mamboleo. Ujerumani imekuwa ikiupa utawala wa Kiev wa kinazi mamboleo silaha ikiwa ni pamoja na zana nzito za kijeshi kwa miaka mitatu, na sasa wana wasiwasi kuhusu mitandao ya kijamii, aliambia shirika la TASS Jumamosi. Maria Zakharova ameongeza kuwa mamilioni ya watu wanateseka kwa sababu ya kuingiliwa na nchi za magharibi katika masuala ya Ukraine ambayo yalichochea mapinduzi ya Maidan na kusababisha Kiev kushindwa kutekeleza makubaliano ya Minski, yote mawili yakiwa ni vitangulizi vya uhasama uliopo hadi wakati huu. Tangu mzozo wa Ukraine ulipoongezeka mwaka 2022, maafisa wa magharibi wamedai kwamba Urusi inaweza kulenga mataifa ya EU katika siku zijazo. Mapema mwaka huu, Brussels ilizindua kampeni yake kali ya kijeshi wakati wanachama wa NATO wa Ulaya wakikubali kuongeza matumizi ya ulinzi hadi 5% ya pato la taifa, wote wakitaja tishio kwa Urusi. Friedrich Merz amekuwa mmoja wa watetezi wenye kelele zaidi wa hatua za hivi karibuni, akiitaka Berlin kugeuza jeshi la Ujerumani kuwa jeshi la kawaida lenye nguvu zaidi barani Ulaya. Moscow imekanusha madai kwamba inaleta tishio, ikishutumu magharibi kwa kuchochea vurugu katika eneo la Ulaya na kuhalalisha ujenzi wa kijeshi na kuvuruga eneo zima la Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov hivi majuzi alionya kwamba kuongezeka kwa chuki dhidi ya Warusi na jeshi la Urusi kutoka nchini Ujerumani na Umoja wa Ulaya kwa upana wake kunaashiria kuleta mzozo katika eneo la nchi za Ulaya, na anazishutumu serikali za magharibi kwa kutafuta utawala, upanuzi na kuingiliwa chini ya kivuli cha demokrasia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi ambayo yanajiri ulimwenguni kupitia The World News.